Bila shaka hujambo mtazamaji wa Azam TV, karibu katika MshikemshikeViwanjani ukiwa nami Akida Kilango nitakayekuwa naye hapa mpaka takriban dakika 30 zitakapotimia. Tafadhali na kusihi uwe nami hadi tamati. Na kwa kukunjua mshike mshike siku ya leo, timu ya Azam FC leo imefanya mazoezi ya kwanza katika mji wa Sousse nchini Tunisia, ikiwa ni maandalizi kuelekea msimu mpya wa ligi kuu soka Tanzania bara. Kocha mkuu wa Azam FC Yusuf Dabo amesema maandalizi yatakuwa mazuri kwa kuwa wameweka kambi katika moja ya sehemu nzuri hapa Afrika. Pia anatarajia kucheza michezo ya kirafiki na baadhi ya timu kubwa huko Tunisia. Tuungane na mwenzetu Mohamed Mohamedi kutoka Tunisia anakuja na taarifa zaidi.
Ni siku ya kwanza ya kambi ya Azam FC hapa katika mji wa Sousse nchini Tunisia, ambapo hii leo wamefanya mazoezi yao ya kwanza kabisa ikiwa ni maandalizi ya msimu mpya wa ligi kuu soka Tanzania bara pamoja na michuano ya kimataifa. Tumezungumza na kocha mkuu wa timu hii Yusuf Dabo, ameweza kuelezea ni namna gani mazoezi yamekuwa, lakini pia na eneo hili husika jinsi ambavyo limeweza kuwafaa kwa ajili ya mazoezi.
Yesterday, we did a meeting with the players to explain them our project and what I need in your behavior. I think they understand my message.
Jana tulifanya kikao na wachezaji juu ya mpango wetu na kile ninachokitaka.
And today, even the hard work,
Nashukuru wamenielewa. Leo wamefanya kazi nzuri sana. Wamekuwa wanazingatia vipindi vya mazoezi.
they stay focused after in the two exercise. One exercise with some defender and defensive to work in build
Baada ya mazoezi ya mwili tumefanya mazoezi ya aina mbili, mazoezi na wachezaji wa eneo la ulinzi na wachezaji wa eneo la kiungo wa ulinzi, na namna ya kujenga mchezo wetu.
our game. We have a lot of things
Tuna mengi ya kufanya, lakini mpaka sasa nasema tunaendelea vizuri.
improve, but with the time, I think we are progress, inshallah.
Kwa upande mwingine, kocha Dabo ameelezea kuwa wiki hii mwishoni mwa juma hili watacheza mchezo mmoja wa kirafiki dhidi ya timu ya Al Hilal Omdurman ambayo pia nayo iko hapa kwa ajili ya kushiriki mashindano mengine, na wao wamepata fursa ya kuifanya hiyo kuwa timu yao ya kwanza ya kujipima nayo katika maandalizi haya ya msimu mpya wa ligi.
We have a friendly game 40 against Al Ahly Umran, Sudan, Al Hilal Umran of Sudan, and I think it's good things for us to play against a kind opponent like Al Hilal,
Tuna mechi ya kirafiki tarehe 14 dhidi ya Al Hilal Omdurman ya Sudan. Naamini ni jambo zuri kucheza na timu ya aina ya Al Hilal kwa sababu tunatakiwa kucheza mechi kama hizi, kuboresha mitazamo yetu, nidhamu yetu na kama nilivyosema.
because we need to play a kind of game to improve our mentality.
Azam FC itakuwa hapa kwa takriban wiki 3 kwa ajili ya maandalizi ya msimu mpya wa ligi, na katika wiki hizi wanatarajia kuwa na michezo mingi zaidi ya kujiandaa ili kuhakikisha wanapata kile ambacho ni bora ambacho wamesafiri kutoka umbali mrefu kuja kukifata hapa. Kutoka hapa katika mji wa Sousse nchini Tunisia, mimi ni Mohamed Mohamed wa Azam Sports.
Kocha wa klabu ya Simba Robert Oliveira maarufu Robertinho amewatoa hofu mashabiki wa timu yao na kuwataka wawe na imani msimu ujao na kuwaahidi kwamba itakuwa ni zamu yao kutoa makombe kutokana na ubora wachezaji walionao katika kikosi chake. Robertinho ameyasema hayo muda mchache kabla ya kikosi cha Simba kuondoka nchini jioni ya leo kuelekea Uturuki ambako kitaweka kambi maalum kujiandaa na mashindano mbalimbali ya msimu ujao.
We have many important, difficult competition, but I think I believe too much in our capacity. I believe in God, and the talent of the players.
Tuna mashindano mengi magumu, lakini ninaamini katika uwezo tulionao.
I have one technical bench, professional technical bench, okay?
Ninaamini katika Mungu na vipaji vya wachezaji. Nina benchi zuri la ufundi lenye makocha wakubwa na wenye weledi, wenye leseni za juu na uzoefu wa kutosha hapa Afrika.
Everyone, big coach, pro license, license A, okay, have too much experience in Africa too, okay? Yeah, I think it's very, very positive. Now we need think big will be big, okay?
Nafikiri ni jambo chanya sana.
Last season, I'm very happy because Simba, with me, and some new players, and didn't lose one game, unbeaten in Premier League.
Ili tuwe wakubwa lazima tufikirie mambo makubwa. Nina furaha kwa sababu msimu uliopita nikiwa na baadhi ya wachezaji wapya tulipoteza mchezo mmoja tu, jambo ambalo ni zuri sana. Kwa sasa malengo yetu ni kucheza vizuri na kupata ushindi.
It's very, very positive.
Sasa kwa nini tusiwe mabingwa?
Now, what's our objective? Play well, victory, and Why not to be champion?
Wa klabu ya Simba Mohamed Hussein Tshabalala amesema yeye pamoja na wachezaji wenzake wa siku nyingi watatoa ushirikiano mzuri kwa wachezaji wapya waliosajiliwa ndani ya kikosi hicho ili kwa pamoja waweze kuyafikia malengo ya klabu ya kutoa mataji.
Ukiangalia hata ina usajili ambao viongozi sasa wanafanya, unaona kabisa kwamba kweli kuna kitu wanakihitaji. Kwa hiyo sisi kama wachezaji ambao waandamizi tupo, nafikiri lengo letu na nia yetu ni kuwapokea wenzetu ambao wataletwa wapya kwa ajili ya kutengeneza muunganiko mzuri na kuhakikisha kwamba tunafikia yale malengo ambayo klabu imejiwekea na mashabiki wetu ambao wanatarajia. Kwa hiyo wachezaji ambao wameingia, maingizo mapya, tutahakikisha kwamba tunashirikiana vizuri, tutawaeleza muundo wa timu ukoje na malengo ya timu kuhakikisha kwamba tunafikia malengo ambayo klabu imejiwekea. Kikubwa tunaenda kwenye maandalizi, mashabiki wetu na wapenzi wasubiri tu vitu vizuri. Nafikiri tunaenda kwa ajili ya kujiandaa kuwaletea vitu vizuri na kuhakikisha kwamba tunarejesha heshima ya club na mataji yetu ambayo tumeweza kuyapoteza. Waendelee kutusupport. Hii ni timu yao na sisi ni wachezaji wao. Kwa hiyo support yao ndio ambayo itaweza kufanyisha sisi kazi yetu kuweza kuwa rahisi. Kwa hiyo waendelee kutusupport, waendelee kujitokeza katika viwanja, lakini pia tuombee dua kwa sababu msimu ni mrefu. Kwa hiyo kikubwa ni kwamba tupo hapa kwa ajili ya kupambana, kwa ajili ya kupambania timu, kuhakikisha kwamba tunarudisha heshima ya timu.
Thamani ya mkataba wa timu ya Singida Fountain Gate FC na shirika la ndege la Precision Air umepanda thamani kutoka milioni 100 kwa mwaka na kufikia shilingi za Kitanzania milioni 118 kwa mwaka. Patrick Mwandri ni mkurugenzi wa Precision Air.
Kama shirika la ndege la Precision Air tumeamua kushirikiana nao na tutakuwa wasafirishaji rasmi kwa timu yao, watakuwa wanafanya michezo mbalimbali kulingana na mkataba ambao tutaingia siku ya leo. Na sisi tumeamua kuwapa punguzo la 50% kwa safari zao zote ambazo watakuwa wanafanya Singida Fountain Gate pamoja na shirika letu la ndege kwa huu msimu ambao utaanza wa 2023 2024. Lakini pia tumetoa udhamini wa tiketi wenye thamani ya shilingi milioni 48 kwa ajili ya wao kuweza kufanya shughuli zao mbalimbali katika mambo ya michezo. Lakini pamoja na hayo tumeona pia tuwape punguzo la bei kwenye zile tiketi ambazo wengine watakuwa wanajinunulia ambazo zina thamani ya shilingi milioni 70. Kwa hiyo jumla yote ukiangalia udhamini wetu utakuwa una thamani ya kama shilingi milioni 118.
Support ambayo mnatupa ni inatusaidia kurahisisha safari za timu yetu. Kama ambavyo mnafahamu, ligi ya Tanzania inachezwa mikoa yote na mikoa iko mbali sana. Kwa hiyo kwa kusafiri kwa kutumia usafiri wa ndege inatusaidia kufika kwa haraka na wachezaji kuweza kujiandaa vizuri kabla ya kushindana. Na inawezekana moja ya siri kubwa ya mafanikio ni ushirikiano wetu na ninyi, na ndio maana tumeweza kuwa moja ya klabu ambayo inaenda kuiwakilisha Tanzania kimataifa. Kwa hiyo nachukua nafasi hii kuwashukuru sana sana kwa support ambayo imeendelea kutupa, lakini vile vile kuendelea kutuamini kwa mwaka mwingine ambapo tunakwenda kushirikiana. Na mwaka huu sasa timu ina majukumu makubwa zaidi ikiwemo kucheza mashindano ya kimataifa, na hivyo ratiba yetu itakuwa ngumu zaidi kuliko msimu uliopita. Kwa hiyo tunawahitaji sana katika kipindi hichi na tunashukuru sana kwa support ambayo mmeendelea kutupa.
Tuelekee sasa visiwani Zanzibar ambapo rais mpya wa shirikisho la mpira wa miguu visiwani Zanzibar ZFF Suleiman Mahmudi Jabiri amesema moja ya mipango aliyonayo katika kukuza soka visiwani humo ni pamoja na kuhakikisha anaweka mazingira mazuri yatakayosaidia kuinua kiwango na hamasa katika mchezo wa soka. Mahmudi ameyasema hayo alipozungumza na Ali Isa.
Mikakati yangu ya kwanza kabisa ni kuona kuwa shirikisho tunapata ofisi, kwa sababu nafikiri tulio wengi tunafahamu kuwa ofisi za shirikisho zilikuwa ziko pale uwanja wa Amani, lakini kwa nia njema kabisa ya serikali yetu ya awamu ya 8 chini ya uongozi mahiri wa Rais wetu Dr. Hussein Ali Mwinyi, kuwa kuna marekebisho ambayo yanafanyika katika uwanja wa Amani, hali kadhalika na uwanja wa Gombani kule Pemba. Kwa hiyo kutokana na hali hiyo imekuwa kuwa ofisi za ZFF ambazo hapa Unguja zilikuwa zipo uwanja wa Amani, Kule Pemba zilikuwa katika uwanja wa Gombani, imebidi sasa tuondoke. Miongoni mwa shughuli au mambo au ajenda ambazo tulizungumza ni kuona jinsi gani mchakato wa kwanza kuipitia na kuona kama kuna haja ya kurekebisha kanuni zetu. Hilo tayari limeshaanza, na si hilo tu kwenye kanuni, lakini pia kanuni iendane na mfumo, yani ile system yenyewe ya mambo ya kuhamisha wachezaji na usajili wa wachezaji. Kwa hiyo hilo linaendelea.
Mabadiliko gani hasa ambayo wewe unatamani uyafikie?
Asante sana. Mabadiliko makubwa ambayo ningetamani niafikie ni kuona kuwa timu zinapata udhamini wenye kujitosheleza, lakini bila kusahau kama ulivyosema, soka la wanawake, soka la watu wenye ulemavu, soka tunaita beach soka, yani soka la ufukweni, lakini pia tusisahau vijana kwa jumla yake.
Ni lipi neno lako sasa kwa wapenzi wa soka na wananchi wa Zanzibar katika kuhakikisha soka la Zanzibar na Tanzania kwa ujumla linazidi kutambulika na kupiga hatua kimataifa?
Kikubwa kama nilivyosema mara ya kwanza ni kuwa sasa sote kwa pamoja, kama kulikuwa kuna makundi, kama kulikuwa kuna watu pengine hawajaridhika au hawajafurahi, wangependa kuona fulani ndio ameshinda, uchaguzi ulishakwisha, tuachane na hayo, tujenge nchi yetu. Kama nilivyosema ni kuwa ni kwa maslahi na maendeleo ya mpira wetu.
Ni mwenzetu Ali Isa alipozungumza na rais wa ZFF. Tupate kwanza mapumziko mafupi, tutakaporejea tutakitazama kile walichokizungumza mashabiki wa Yanga jijini Dar es Salaam. Huu ni MshikemshikeViwanjani, bado upo nami Akida Kilango. Mashabiki wa Yanga tawi la Kigogo Fresh jijini Dar es Salaam wamesema wana imani na uongozi wa klabu yao na wanatarajia makubwa katika mashindano mbalimbali klabu yao inaishiriki ikiwemo Ligi ya Mabingwa Afrika, Ligi Kuu ya NBC, Kombe la Shirikisho la Azam Sports.
Sasa hivi hapa Yanga ilipofikia sio Yanga ya kukurupuka. Sawa bwana. Tumsikilize kocha amekuja, ana maoni gani na klabu? Kwa sababu wachezaji walioondoka ni wachache, wengi wao ni wale wale. Kwa hiyo sisi tunasubiria tuongeze nguvu.
Timu yangu ya Afrika na imani kubwa nayo sana msimu unaokuja, kwa sababu ndani ya miaka miwili tumefanya vizuri, na msimu unaokuja nina imani itakuwa Yanga bora zaidi kuliko hata msimu ulioisha.
Sisi hatuna timu ya kusema tunajenga timu, si timu yetu ni imara. Kwa hiyo tunaendelea na pale tulipoishia, tunaendelea vile vile kwenye kutafuta tena ubingwa tena mara nyingine.
Kuhusu swala la Mayele mpaka sasa hivi hatujajua likoje, lakini kama ikishindikana sana, bora tu ikiwezekana auzwe, ile itakayopatikana tafute striker mwingine, la mwenyewe kama akilizia basi endelee na mkataba.
Yanga ilipofikia hatujengi timu isipokuwa tunaboresha timu, hususan kwa wachezaji tuliotoa ni wachache kuliko waliobakia ndani ya kikosi.
Mashabiki wa klabu ya Yanga mkoani Rukwa wamesema wanaimani timu yao itaendelea kufanya vizuri msimu ujao wa 2023-2024 kutokana na usajili makini na uendeshaji mzuri unaofanywa na uongozi wa klabu yao.
Sisi tunaahidi kwamba tutaipa ushirikiano timu yetu popote pale itakapokwenda kucheza mechi zozote, iwe Kigoma, iwe Tabora, iwe Mbeya, iwe wapi, sehemu yoyote, basi sisi tunaweza tukaungana na timu na tutaipa sapoti kubwa sana. Tunaamini kabisa timu hii hata msimu huu tunaenda kuwa mabingwa tena kwa mara nyingine.
Kila Yanga itakapofika na sisi tutatia timu, yaani Yanga ilipo na Rukwa ipo.
Kama wana Yanga tumefurahi sana, yani tumefurahi kupitiliza kulingana na wanachokifanya wachezaji, benchi la ufundi, viongozi wetu. Wametuletea jezi kwa wakati na jezi nina imani saizi hazitaadimika. Tumepata yani karibu nchi nzima, mikoa yote, hakuna anayelalamika kwamba jezi Yanga hazipatikani. Wameenda na wakati kabla ya msimu kuanza, jezi tumezipokea.
Tunawashukuru kwa sababu wameandaa mkakati mzuri sana kwa ajili ya wanachama kuchangia nini matatizo yote ya klabu, kufikisha michango yetu ya tawi klabuni, kufikisha michango ya mkoa klabuni.
Timu ya Kitayosce FC imetangaza kukisuka vema kikosi chake kuelekea msimu mpya wa Ligi Kuu ya NBC 2023-2024 kwa kumpata kocha mpya na kufanya usajili kwa wachezaji kutoka nje ya nchi ikiwemo mataifa ya Kongo, Cameroon na kwingineko barani Afrika. Juma Kapipi kutoka mkoani Tabora amezungumza na ofisa habari wa timu hiyo Pendo Lema.
Pengine hebu tuambie kwa wachezaji ambao tulikuwa nao wakati wa kupandisha timu, ni nani na nani ambaye ataendelea kusalia kwenye timu ya Kitayosce FC?
Kuna wachezaji takriban 8 ambao kocha Heni Mkanwa aliona wanafaa kuwa na sisi.
Na wachezaji hao tutawataja wakishawasili hapa au nane, tutaweka hadharani siku ya hiyo siku ya Jumatano.
Na pengine hawa wageni ambao wanatarajia kuingia, mnaingiza maingizo mapya wangapi?
Wageni ambao wanatoka huko nchi za nje, sio hapa Tanzania, kwanza nje watakuwa takriban 12. Ya, na wengine wa hapa hapa ndani wapo kama 15, na wengine wanataka kuja kufanya kama majaribio. Na trial yetu itakuwa ni ya wiki mbili. Tunaanza Jumatano. Baada ya wiki mbili tutaangalia nani anatufaa katika mikiki mikiki ya NBC Premier League msimu ujao.
Mmejipanga namna gani kuhakikisha kwamba Kitausa anakwenda kudumu kwenye ligi kuu ya NBC Tanzania Bara?
Kwanza kwa kikosi kizuri, tuandae kwanza kikosi, na kama mnavyoona uwanja wetu unaendelea sasa hivi na maandalizi. Kwa hiyo sisi tutakuwa na kikosi ambacho kitaonyesha ushindani mkubwa sana katika michuano ya ligi kuu.
Huyo ni msemaji wa Kitausa FC Pendo Lema akivunja ukimya baada ya muda mrefu watu kutosikia chochote kutoka kwenye timu ya Kitausa FC ama Tabora United. Jina langu naitwa Juma Kapipi, Azam Sports, Tabora.
Mwenyekiti mstaafu wa chama cha waamuzi nchini Frat Saidi Nasoro ameliasa shirikisho la mpira wa miguu nchini TFF kuendelea kupiga vita matendo yote yanayoashiria uwepo wa mianya ya rushwa katika soka nchini. Nasoro amesema hayo alipozungumza na Azam Sports mkoani Tabora akiwa anatoa mafunzo kwa vitendo kwenye kozi ya waamuzi inayotolewa na chuo cha ardhi Tabora.
Ni waombe TFF kupitia kamati zao zile waendelee kulisisitiza sana. Ni kama viongozi wa dini wanavyotimiza wajibu wao, ni kila siku hawachoki. Kwa hiyo ni waombe TFF kupitia kamati zake zile na hata viongozi wenyewe wa TFF kuliweka katika liwe ajenda hii. Rushwa inaathiri sana mchezo wetu. Alafu vile vile si mbaya ukisema rushwa ni dhambi, kwa sababu wote sisi tunaohusika katika fani hii tuna imani zetu za dini.
Watanzania wengi kama sio walimwengu wanapenda mpira wa miguu, lakini wengi wao sheria hawazijui. Tukaona kwamba sasa umefika muda wa sisi kama chuo cha ardhi Tabora tukiwa na vijana ambao wanaanzia miaka 17, 18 mpaka 25, ni wakati sahihi sasa wa kushirikiana na TFF ili waweze kutupa haki miliki ya kuweza kuziendesha hizi kozi.
Hata dini zetu zinasema hivyo, tuzishe kwa haki, maana hata ukichukua hiyo hongo, ukichukua ukaenda kufanyia nini na nini, hautaweza tena. Kwanza utakuwa umepunguza uaminifu kwa wachezaji na hao na hiyo michezo. Kwanza utakuwa umepunguza uaminifu. Kitu kingine utakuwa umejipunguzia mwenyewe heshima na hadhi.
Lakini mimi nimejiunga hivyo kwa sababu nimeona inatumia muda mrefu, kwa hiyo itanijenga kiakili kwa ajili ya kufanyaje, kupambania maendeleo ya nchi katika mpira wa miguu.
Chuo cha maendeleo ya michezo Malya kilichopo Kwimba mkoani Mwanza kimefanikisha mbio za baiskeli kwa waendesha baiskeli zaidi ya 30 ikiwa ni sehemu ya mafunzo kwa wanafunzi kufanyia masoko sanaa na michezo kupitia utaratibu wa mashindano na matamasha. Habari kamili na Innocent Alois kutoka Mwanza.
Mbio za baiskeli. Washiriki hapa ni wananzengo wanaokizunguka chuo cha maendeleo ya michezo Malya wilayani Kwimba.
Tukutane barabarani tukagongana tukaumizana. Hapana, tufanye kwa amani, sisi wote ni ndugu.
Ni mwendo wa kilomita 40 kwa wanaume na wanawake walinyonga pedeli kwa kilomita 20.
Mashindano ni mazuri, huduma nimepata vizuri barabarani. Kwa hiyo yani changamoto kubwa sana ni barabara. Mimi na baiskeli ya resi, sio kama hizi konko za wenzangu, ila nimehangaika sana barabarani.
Mashindano haya naonaje yanaendelea vizuri sana. Nimekuwa mshindi wa kwanza, hongera sana.
Hii ni mara ya kwanza kwa chuo cha maendeleo ya michezo Malya kuandaa mbio hizi.
Mbio hizi za baiskeli ni sehemu ya masomo kwa vitendo kwa wanachuo wa mwaka wa pili 2023. Lengo na madhumuni ya tukio hili ni kuimarisha kivitendo wanachuo.
Najua mnaelekea kumaliza mitihani, mnamaliza chuo. Tunapoenda kwenye jamii yetu tukawaonyeshe sisi tumesoma michezo, tukaweke tofauti kati yetu na wao.
Alois, Azam Sports, Mwanza.
Jumla ya mabondia 20 watapanda ulingoni katika mapambano ya kirafiki mjini Bukoba, lengo likiwa ni kufungua mkoa wa Kagera katika mchezo huo.
Pambano hili litafanyika katika uwanja wa Mayunga pale Uhuru Platform Uswahilini. Litakuwa ni pambano la wazi ambalo litafanyika pale kuanzia saa 8 mpaka saa 12. Lakini lengo kuu la pambano hili ni kwa ajili ya kuhamasisha boxing. Kama unavyoona ndugu mtangazaji, hapa Bukoba kwetu ndo tunaanza, tunajaribu kutengeneza wigo wa mabondia wavutiwe.
Mimi kama mchezaji wa hapa mkoa wa Kagera ambaye nimeandaliwa na mzee Kiaruzi hapa, najiamini na naamini ngumi naziweza na naweza kupambana kweli kweli. Yoyote atakayejitokeza nitamfanyia kile ninachoweza au nilichofundishwa na mwalimu wangu.
Sisi hapa tunaomba uongozi wetu kwanza, maana tuko chini ya uongozi wetu. Kuna madiwani, kuna wabunge, kuna mamea, kuna kila aina ya kiongozi. Mchezo wa ngumi na wenyewe waupende kama wanavyopenda mpira, kama unavyosikia Simba na Yanga. Maana sisi Kagera tuna uwezo wa kufunika Tanzania nzima, hata kama ni vitasa watoboi.
Tamati ya MshikemshikeViwanjani, kwa niaba ya wote walioshiriki kukuandalia, mimi ni Akida Kilango, uwe na usiku mwema.